Jamii imeaswa kuachana na matumizi ya nishati asilia kama vile mkaa na kuni na badala yake kujikita katika matumizi ya nishati safi ili kuepukana na madhara yatokanayo na nishati hiyo katika mfumo wa upumuaji wa binadamu. Wito huo umetolewa na Daktari Robert Mtangi ambaye ni mtaalamu katika masuala ya mfumo wa upumuaji wa binadamu, huku akieleza kuwa nishati asilia husababisha madhara kadha katika mfumo wa upumuaji wa binadamu.
Matumizi ya nishati asilia kama mkaa pamoja na kuni na vitu vingine vingine kama uvutaji wa sigara ni moja kati ya chanzo kikubwa sana ambavyo vinaathiri mfumo mzima wa upumuaji, ambapo kama nilivyosema awali kuwa mwili wetu unategemea, unahitaji hewa safi ambayo hewa hiyo ni oxygen kwa ajili ya kufanya shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo matumizi ya kuni au mkaa pamoja na uvutaji wa sigara una affect mfumo mzima au unaathiri mfumo mzima wa upumuaji, ambapo mtu anakuwa anavuta hewa nyingine zenye sumu ambazo zinaenda kupelekea athari mbalimbali kwenye mwili wa binadamu.
Kadhalika, Daktari Mtangi ameongeza kuwa matumizi ya muda mrefu ya nishati asilia hupelekea madhara katika mfumo wa damu, kwani nishati asilia huzalisha hewa ya carbon monoxide ambayo ni hatari kwa afya ya binadamu.
Kwenye mapafu kuna seli ambazo zinasaidia ubadilishaji, uingizaji wa hewa. Maana tunavuta hewa, lakini hii hewa inatakiwa ingie kwenye mfumo wa damu. Hizo seli tunaziita alveoli, umeona? Kwa hiyo uvutaji wa sigara au matumizi ya kuni pamoja na nishati ya mkaa inapelekea hizo alveoli kufa, umeona? Kwa hizo alveoli zikifa inamaanisha kwamba hakutokuwa na ubadilishwaji au uingizwaji wa hii hewa ya oxygen kuingia kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kusafirishwa kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu atakuwa ana kitu kinaitwa, atapata kitu kinaitwa hypoxia, yani upungufu wa kiwango cha oxygen au oxygenation of the blood, kwa sababu zile seli zimekufa. Kwa hata kama akiwa anavuta hewa ya oxygen baadaye haziwezi kuingia tena kwenye damu. Kwa hiyo damu ambayo inakuwa inasambaa itakuwa na kiwango cha carbon dioxide.
Sambamba na hayo, ametoa wito kwa jamii kutumia nishati safi kama vile gesi na umeme ambazo hazina madhara makubwa katika mfumo wa upumuaji wa binadamu.
Ili kuepukana na madhara ambayo yanaletwa na matumizi ya nishati asilia pamoja na uvutaji wa sigara, watu wanashauriwa watumie nishati mbadala, ambapo sasa hivi kuna nishati tofauti tofauti mbadala ambazo zina madhara machache au zisizo na madhara kabisa. Kwa mfano kama nishati ya gesi, kwa watu wanashauriwa sasa hivi kwa sababu utandawazi, nishati ya gesi imekuwa ni kitu common sana ambacho kinatumika. Kwa hiyo nishati ya gesi ni moja kati ya nishati ambazo ni tunaita environmental friendly cha kwanza, lakini pia in terms of health, kwenye upande wa afya nayo inaonekana kwamba haina madhara makubwa kama zilivyo hizi nishati nyingine asilia kama mkaa pamoja na kuni.
Kwa upande wao, wananchi jijini Mwanza wao wameiomba serikali ya Tanzania kuliangalia suala hili kwa kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi ili kulinda afya zao.
Chini kabisa. Kwa hiyo serikali inatakiwa ihakikishe kwamba pengine kwenye swala zima la gesi zile zinakuwa zinashuka bei kwenye iwe katika standard ambayo kila mtu anaweza akafanyeje akaipata.
Angalau wewe wanatumia gesi ambayo inaweza ikatumika kwa muda hata miezi 3 ukijaza. Sio gharama sana kutokana na hali za kawaida za kibinadamu, lakini unaweza ukajibanabana kidogo ukajaza gesi yako na inakusaidia kwa kuondoa changamoto inayoweza kukuletea madhara makubwa kwenye mwili wako.
Serikali inabidi iliangalia hili swala kwa kuzuia matumizi ya kuni na mkaa na pia kurahisisha miundombinu ya ufikiaji wa umeme vijijini na gesi ili kuweza kutatua tatizo hili.